Za Magharibi wamekutana na wawakilishi wadi kutoka kaunti hizo kujadili mswada wa marekebisho ya katiba. Viongozi hawa wakisisitiza kwamba eneo la Magharibi litafaidi zaidi iwapo katiba itafanyiwa marekebisho. Viongozi kadhaa wanapoendelea kuipigia debe ripoti ya BBI, viongozi wa Magharibi ya Kenya wamekutana na wawakilishi wadi kuwaelezea na kujadili mswada wa marekebisho ya katiba katika eneo hilo. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akiongoza mkutano huo amesema eneo hilo litafaidi pakubwa iwapo mswada wa marekebisho ya katiba utapitishwa na kaunti tano za Magharibi.
And you know, in this region, we have depended on maize and sugarcane. There will be special funds set. And I'm optimistic that if BBI goes through, then this region will be in for prosperity in future.
Akiandamana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na kinara wa ANC Musalia Mudavadi, viongozi hao wamesema ni wakati mwafaka katiba ya mwaka 2010 kufanyiwa marekebisho.
I've come here in solidarity to show you that we are now agreed that we should all support the referendum bill. The BBI was the process, the initiative. What you are holding now is the product of the BBI initiative.
And it's up to us to pick the momentum from this process and have a unit of purpose. And remember that all politics are local and that we have to start home to go and engage others in unity.
Hii devolution ndio inaweza kusaidia sisi. The weak. And I'm happy BBI ina devolve mpaka kwa ward.
Oparanya ameahidi kufuatilia ruzuku ya magari ya wawakilishi wadi, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa pamoja na Atwoli wakisema utaratibu wa kuwapa ruzuku hiyo umeanza kwa kuwa wawakilishi wadi ndiyo msingi wa ugatuzi.
This is a consultation meeting. I know that you have raised the welfare issues, and me, I want to commit myself once again that issues to do with Kakamega, I'll deal with it.
Mambo ya grant ya car, there is car grant, there is no argument. Katika hiyo SRC court is represented. Kitu ikisha ingia kwa SRC and accepted by the Kenya government, it is officially budgeted for. Hakuna mtu atakataa.
Do not be devolving upwards, adding a third tier of government. We should be devolving downwards, farther down to the ward, and that is the most critical unit of devolution. And the honorable members seated here today, you are the most critical players. You are the foot soldiers of devolution.
Kufikia sasa kaunti za Siaya, Kisumu na Homa Bay zimepitisha mswada wa marekebisho ya katiba, huku kaunti ya Baringo ikiwa ya kwanza kukataa mswada huo. Joash Onsare, TV47.